Mfuatiliaji wa UN News Kiswahili kwenye Twitter, kwenye wavuti, kwenye Facebook na YouTube. Mimi ni Flora Nducha na kutakia kila la heri kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Mwaka mpya, mambo mapya, vipindi vipya. Jiunge nasi.
Nami ni Assumpta Massoi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, idhaa ambayo mwaka huu 2017 tunakunja jamvi kwa kujivunia kabisa kwa kupata mtaalamu wa masuala ya mawasiliano kwenye habari za mitandaoni, Bi Leah Mushi kutoka Tanzania. Naye ametupatia ujuzi wa kutosha. Lea, hebu tupatie kwa muktasari, mwaka 2017 tunakunja jamvi, umetupatia ujuzi gani?
Kama ambavyo inafahamika, Umoja wa Mataifa upo kwa ajili ya kuhakikisha nchi wanachama wanapata taarifa mbalimbali, na wewe basi mwananchi ni mmoja kati ya nchi wanachama. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulikuwa tunakifanya hapa ni kuhakikisha idhaa ya Kiswahili pamoja na idhaa nyingine ambazo zipo takriban 8 katika Umoja wa Mataifa hapa New York Marekani zinatoa habari ambayo ni habari inayotakiwa na mwananchi. Kuna habari tu kama habari, lakini kuna habari ambayo mwananchi anataka, na vile vile kuhakikisha habari hiyo inaandikwa kwa kuendana na huo mtandao anaotumia, lakini vile vile kuna mbinu za kitaaluma ambazo anaweza akazitumia kuhakikisha inafika kwa watu wengi.
Mathalani mbinu gani kwa mfano?
Kuna vitu vingi. Kuna kitaalamu tunasema SEO.
Kwa maana kwamba habari ukiandika mtu akae anatafuta kwenye mtandao aweze kuiona.
Ndio. Lakini vile vile kuna jinsi ya kuandika na maneno yale ya kuandika ambayo mwananchi wa kawaida anayatumia katika kutafuta kitu. Hizo catch words, tag words ambazo zinakuwa zinatumika, basi hizo nazo hawa wafanyakazi wa hii idhaa waweze kuzijua na kuzitumia katika kuandika habari zao.
Na tumetumia vizuri kabisa ushauri ambao umetupatia Lea katika kuandika habari zetu au video zetu kwenye YouTube channel, katika mitandao yetu ya Facebook.
Lakini vile vile nataka kujua hata mmetumia, kwa hiyo mnawaahidi nini wananchi nikiwa na kunja jamvi na mimi?
Na ndio maana nasema kwamba kutokana na huo ushauri ambao umempatia mfuatiliaji wetu wa UN News Kiswahili, habari za UN, idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, tutakuandalia, tunahakikisha kwamba mwaka 2018 unakuwa mwaka uliosheheni habari zinazokuhusu wewe zaidi na ambazo utazipata katika mitandao yetu, bila kusahau katika wavuti wetu radio.un.org/sw, bila kusahau kwenye Facebook, YouTube na kadhalika kwenye Twitter.
Kwa hiyo hivyo basi mwananchi unatakiwa kwa lugha ya kitaalamu wanasema usubscribe au wafuatilie, au kuna sehemu ya kubonyeza ili upate notification, ili wakiwa wanatuma kitu chochote uweze kukipata, kwa sababu kuna timu ya watu wengi wamejipanga, wamejiandaa kuhakikisha unajua mambo mbalimbali, kwa sababu Umoja wa Mataifa una hazina kubwa ya masuala mbalimbali yanayoendelea hapa duniani.
Basi tunakutakia heri ya mwaka 2018.
Na 18.
Mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mimi ni Joseph Msami na kutakia heri ya mwaka mpya 2018 na kuahidi ya kwamba mafunzo bora niliyoyapata kuhusu matumizi bora ya mitandao ya kijamii, namna gani ya kuchagua habari na niandike vipi, yani mfumo wa kuandika ukufikie wewe, nitaitumia kuhakikisha unapata habari muafaka, muda muafaka na eneo muafaka. Ungana nasi mguu kwa mguu, moyo kwa moyo, kuhakikisha kwamba unanufaika vilivyo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York. Kila la heri.
Naitwa Patrick Newman, nikutakie wewe msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa heri ya Christmas na mwaka mpya 2018. Tuwe sote.